Ebana, moja kati ya big news ambayo imetrend zaidi ni kumhusu mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kuweka wazi kabisa na kuweza kuprove kile ambacho kiliweza kuzungumziwa na mama yake mzazi Bi Sandra, yani bi mkubwa wake, kwamba mzee Abduli Juma ambaye alikuwa anafahamika zaidi kwenye macho mengi ya Watanzania kwamba ndiye baba yake mzazi na mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia mwanamuziki ambaye anawakilisha vyema kabisa kipande cha Bongo kimataifa, yani internationally, that's what we say. So baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kufanya bonge moko la interview na media fulani hivi ambayo inaitwa Msafi FM kwenye kipindi cha The Switch, Diamond Platnumz yeye mwenyewe bana kwa mdomo wake aliweza kuzungumza kwamba kila ambacho mama yake mzazi alikizungumza alikiweka wazi kwamba mzee Abduli Juma sio baba yake mzazi, alikuwa hajakosea kabisa. Yani namaanisha kwamba Diamond Platnumz ameweza kusupport kile ambacho kimezungumziwa na mama yake mzazi Bi Sandra, yani bi mkubwa wake. That's all I mean. So kuanzia leo Diamond Platnumz anatambua kabisa kwamba mzee Abduli sio baba yake mzazi, maki yeye mwenyewe ndo amesema na ameweka wazi kabisa. So ni bonge moko la info ambayo imeweza kuzungumziwa sana kipande cha kitaani, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, you got for say kama vile Instagram, Twitter pamoja na YouTube, jua kile ambacho Mondi ameweza kuzungumza. Bana, hii ni Msafi, zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Oya, mimi naitwa Nick Money, man of news, lakini kitu ambacho ufahamu ni kwamba siko peke yangu, I'm not alone. With two people in the building, niko na The Humble hapa, utamsikiliza tu, nitakuwa niko naye hapa ili kuweza kuzungumzia hii mambo ya Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Oi, The Humble, kuna video fulani vimeonekana ambapo kuna mzee fulani hivi alikuwa anahojiwa kuhusu hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kuzungumza kwamba mzee Abduli Juma sio baba yake mzazi. Bana, huyu mzee ni kama rafiki yake na mzee Abduli. Yes, yule mzee kama vile alikuwa anaumia sana baada ya kuwa anafanyiwa interview. Alikuwa anashangaa sana kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kuzungumza mambo kama hayo, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuzungumza ni kwamba Diamond Platnumz anafeli sehemu gani na ni kipi ambacho kimefanya mpaka Diamond aweze kuzungumza kwamba mzee Abduli sio baba yake mzazi. Wewe kwako hapo una comment gani ambayo wewe unahisi kwamba imeweza kufanya mpaka Diamond Platnumz aweze kuweka wazi kwamba mzee Abduli Juma sio baba yake mzazi kama jinsi ambavyo mama yake mzazi aliweza kuweka wazi? You welcome right now, you okay?
Yes, yeah, kitu kizuri sana, kitu kizuri.
Okay.
Lakini pia labda ningezungumza tu kwamba nipende pia kumpa pole Diamond Platnumz.
Okay.
Nimpe pole, lakini pia hapo hapo mama yake pia nimpongeze kwa kila ambacho amekifanya.
Okay.
Lakini pia hapo hapo nimpe pole pia baba yake aliyekuwa baba yake, sasa tunaweza kusema ambaye ni ya mzee Abdul.
Okay. Oh, yes, majeruhi. Yeah.
Kwenye pole ya Mondi inakujaje kwamba unajua sio situation ya kawaida kwa mzazi kukueleza maneno kama yale. Yaani umekaa na mzazi wako takriban miaka 20, alafu anakuja anakwambia kwamba huyu sio babako.
Okay. Okay. Yo.
Huwa ni feeling fulani au ni situation fulani ambayo huwa mtu anaweza ikakupotezea, inaweza ikakuletea stress, ikakufanya ukawa moodless kabisa.
Okay.
So lakini mpaka sasa tunaona Mondi yuko comfortable na anakaa kwenye media anazungumza na mambo yake mengine anatembea.
Yep.
Hicho cha kwanza.
Okay.
Lakini kwa upande wa mama ni kivipi kwamba nikimpongeza mamake Diamond Platnumz kwamba amekuwa ni mwanamke ambaye ni very confident. Unajua sio kitu kidogo kukaa na kufikiria na kuja kumwambia mwanao ambaye ulimwaminisha kwa muda wa miaka 20 kwamba baba yako ni huyu hapa, alafu unakuja unasimama kwenye media au unamwambia yeye kama yeye kwamba huyu sio baba yako.
Okay. Yeah, okay.
Ni confidence kubwa sana.
Okay.
Wanawake wengi wa Kitanzania huwa wanashindwa, lakini kwa babake sasa aliyekuwa nimpe pole pia, kwa sababu ni situation pia mbaya sana.
Okay.
Yani umekaa na umelea mtoto kwa muda wa miaka 20, alafu mama yake anakuja anakuambia kwamba huyu sio mwanao.
Yo. Okay.
Ni kitu ambacho huwa ni kibaya sana, ambacho kinaweza pia kikakuletea stress, msongo wa mawazo, vitu kama hivyo, so ukajikuta una lose pia, yeah.
Okay. Yo. Okay, kwa niseme kwamba Bi Sandra ana confidence kubwa sana, make ni wanawake ambao sio wengi wanaweza kuzungumza kama kile ambacho amekizungumza yeye. Lakini pia pole sana kwako Mzee Abduli Juma kwa kile ambacho kimeweza kuhappen. Make ni issue fulani hivi ambayo inaumiza kweli, maana unajua inakuwa sio poa kuja kupewa kitu ambacho wewe unaamini kwamba ni kitu chako, alafu mwisho wa siku unaambiwa kwamba bana, hiyo sio mali yako. Inakuwa kama vile hai make sense hivi. That's what I say. Lakini poa bana. Sasa kitaani watu wamezungumza vitu vingi sana, yani wamezungumza kinoma noma baada ya kuwa Diamond Platnumz ameweza kuthibitisha wazi kwamba kile ambacho Bi Sandra alikizungumza kuwa mzee Abduli sio baba yake na Diamond Platnumz. Watu wameweza kuwa na comment nyingi sana. Nakumbuka kwamba kuna jamaa alisema kwamba huenda mama yake na Diamond Platnumz ameweza kutumia nafasi hiyo ili kuweza kupata nafasi kubwa ya kuweza kupiga mali za mwanaye kiurahisi zaidi, makie anaamini kwamba mzee Nyange ameshadanja, yani ameshafariki. So ameona kama vile akiweka wazi kwamba mzee Abduli ni baba yake na Diamond Platnumz, yani kama vile zile mali zinakuwa na mgawanyo mkubwa kinoma, yani zinagawanywa nini, kama ni gari tano anagawana na show kama hizo. Kwa unaizungumziaje? Lakini haya ni ya mashabiki, anazungumza mshabiki huyo.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba masuala ya pesa yanaweza isiwe sehemu sana ya kumfanya mwanamke yule awe confident kuweza kuzungumza vile.
Yep.
Kwa sababu ukiangalia, ukithrowback, ukiangalia pia babake Diamond Platnumz aliyekuwa Mzee Abdul, inasemekana alikuwa na pesa sana, unaelewa?
Yep.
Alikuwa na pesa sana, lakini achilia mbali na pesa zake, so ni mtu ambaye ana experience na kuishi na hela, unajua. Lakini achilia pale kwamba hata wakati mwanaye akiendelea kula raha na mama yake, Mzee Abdul hakuwahi kulia kiivo, unajua.
Okay. Oh.
Ni mtu ambaye huwa sio wa kujiputiputi ile, unajua, yani kile kujipendekeza pendekeza.
Yeah, yeah, okay, sawa sawa.
Ni mtu ambaye anaridhika na kile ambacho alichonacho.
Yo, yep,
Ila hii ya kuja kuongeleka sana kwenye media imetokana na presenters wengi, unajua, na mashabiki wengi wanakuwa wanamtupia vijembe Mondi kwamba why your father, babako anaishi maisha fulani na vitu kama hivyo hapo, ndio ikamsukumia hata yeye baba kuwa anazungumza vitu kama vile.
yo, yeah. Okay.
Lakini mtu ambaye sio wa kujiputi, yani sio wa kujilegeza sana kwa ajili ya pesa.
Ah, okay, sawa sawa.
So I don't, I mean, sidhani kama ni kigezo ambacho kimefanya yule mwanamke aweze kuzungumza vile.
Okay, so mimi niseme kwamba The Humble sasa hapa tuweze kuzungumza kipi, kwamba ni yupi sasa ambaye anapaswa kuweza kulaumiwa hapa kwenye hiki ambacho kimezungumziwa. Je, tuseme kwamba Bi Sandra ama bi mkubwa wa Diamond Platnumz ndiye maybe ambaye amekuwa ni chanzo sana kwa mwanae, nikimaanisha kwamba amekuwa kama vile anamuinspire kwamba bana wewe fanya hiki na hiki, make kuna mzee fulani hivi aliyojua kama venye ambavyo nimekwambia kwamba yeye alisema kwamba Diamond Platnumz huenda anaendeshwa na mama yake mzazi, na ndio maana Diamond Platnumz aliweza kushika imani yake, ameshika imani sana kwamba bana, mimi siwezi kuzungumzia maisha nani ya baba yangu mzazi, lakini leo Diamond yeye mwenyewe tena anazungumzia hizo habari, so amemwona kama vile mtu ambaye anayumbishwa, lakini pia ni mtu ambaye yuko chini ya mama yake mzazi. Hiki wewe unakizungumzia vipi, kwamba Diamond kweli yuko chini ya mazao yake, yale mazao yake anamcontrol, anamwambia kila kitu, alafu jamaa ana change, au hii iko ni aje upande wa kwako?
Yeah. Kwenye suala la kwamba yuko chini ya mama yake ni kitu ambacho kinaweza kikawa kina ukweli, kwa sababu ukiangalia mtoto kwa mama siku zote huwa ni mdogo tu, so na mama huwa na mahaba yake, unajua vitu kama hivyo.
Yep. Okay.
Lakini kitu kingine pia kwamba ni nani ambaye hawezi kulaumiwa kile ambacho kinaendelea. Mimi naona tunaweza tukamlaumu sana mama yake Diamond Platnumz kwa sisi ambao tunaangalia situation ambayo inaendelea, lakini huwezi jua pia, unajua kwamba unaweza ukalaumu kwamba haiko hivyo, lakini kumbe iko hivyo, au ukasema iko hivyo kumbe haiko hivyo.
Yep. Yep. Okay. Oh.
So mi sidhani kama tunaweza tukamlaumu babake Abdamini, babake Diamond aliyekuwa, au tukamlaumu Diamond Platnumz.
Oh.
Lakini mimi nitamlaumu Diamond Platnumz kwa kitu kimoja tu kwamba ukifuatilia pia kuna interview ambayo kuna siku alifanya, alisema kwamba hatokuja kuingilia mahusiano ya babake na mamake.
Okay. Yep.
Yani kwa kile ambacho kinaongelewa hatokuja kuzungumza chochote kile.
Okay.
Kwa hiyo mimi labda nitamlaumu kwamba kwa kile ambacho mamake amekizungumza kwenye media, Mondi hakutakiwa kuzungumza chochote. Yani manake angekaa kimya, na kukaa kwake kimya au kutokuzungumza kwenye media kungeaminisha mashabiki, lakini pia na watu ambao wanafuatilia masuala ambayo yanaendelea, pengine kwamba hili halina ukweli, unajua, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiri Mondi atazungumza nini.
Yep. Oh. Okay.
So kutokuzungumza kwa Mondi kulikuwa kunaendelea kuwapa watu imani kwamba labda pengine ni issue za mitandao na vitu kama hivyo, labda kiki na mambo kama haya hapo.
Yeah, of course. Yeah, mimi mtandao ni vitu kama hivyo. Yes.
Lakini Mondi kuprove kwenye media kwamba kilichozungumzwa na mama yake ni really kimefelisha kinamna fulani. So kimefelisha kinamna fulani, unajua.
Okay, sawa. Okay bana, Diamond ni mwanamuziki mkubwa ambaye anafahamika zaidi kipande cha bara la Afrika, lakini pia duniani zaidi. Sasa Diamond kama the big musician kipande cha Bongo, lakini pia East Africa tipa Particular anawafunza kipi watu wengine ambao wanamtazama kama mwanamuziki mkubwa ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava, na yeye kama mwanamuziki ama msanii ambaye ni mila ya jamii, yani ni kocha jamii, si ndio hivyo? Sasa wale watu wengine wanajifunza kipi ama wazazi wengine wanajifunza kipi?
Yes.
Maana unajua kuna mzee alisemeje, mimi leo hii ninasomesha wanangu kama saba. Sasa huenda nikawa na hofu ya kwamba hata mimi labda huenda kama baadaye ukifanikiwa wanaweza kuja kunifanyaje, kunikana kwamba bana wewe sio mzee wangu na show kama hizo. So Mondi kama Mondi yeye anawafunza nini wananchi ama watu wengine ambao wanamtazama yeye kama na mziki mkubwa ambaye watu wengi wanamtazama zaidi?
Yeah.
Unaizungumzia ni aje kwa kweli?
Hapo mimi naona kwamba anazidi kuifelisha jamii kwa sababu sio kwamba nazungumza sana kumlaumu, lakini kwa vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii inatengeneza taswira fulani kwenye jamii kwamba watu wataishi kwenye ndoa au wataishi kwenye mahusiano bila kuaminiana. Unajua, kwa sababu situation ambayo inaendelea kabisa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusu Diamond Platnumz, achilia mbali kwamba ni wasanii, kwamba ni celebrities, kwamba ndio maana wanafuatiliwa sana, lakini naamini kabisa kwa asilimia fulani hata kuna baadhi ya familia zinaweza zikatumia kama Kama advantage kwamba wanawake wako hivi, unajua, unaona vitu kuhusu jamaa alikaa na babake miaka 20, lakini baadaye akaja mamake akamwambia sio babako.
Advantage.
So unaona kabisa kwamba inatengeneza taswira fulani kwenye jamii mbaya, lakini huko ni kwa jamii. Kwa Mondi kama Mondi, Mondi kama Mondi anazidi kuwatengenezea taswira mbaya wasanii ambao wanakuja kwenye game, unajua, yeah, so wengi walikuwa wanamtumia kama role model, unaelewa, lakini kwa yale ambayo anakuwa anaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanamhusu na ambayo kwa namna moja au nyingine anakuwa na support, either yuko really au pengine yuko wrong, inakuwa inawafelisha hata ile kuendelea kumfollow na vitu kama
Okay bana, pongezi kubwa sana kwako The Humble, uchambuzi wako mtamu kabisa nimeupata vyema, so ndio venye ambavyo inazidi kufanyika. Sasa sisi bana, kama tunamaliza kidesign fulani hivi, make hatuzungumziji sana bana, sisi tunaongeaga mafact nini na vitu kama hivyo, ni masuala ya penal code na masuala ya constitution ndio yana be involved here. Oya, mimi naitwa Nick Mani, nilikuwa na The Humble na hii ni Msafi Media. Zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Keep enjoy and back with us right now.